Niko nasema huyu mtu naitwa Matiang'i na Kibicho. Uhuru rais wetu amejaribu kulazimisha sisi tuende Azimio, tumekataa. Tumekataa mambo ya Uhuru, hatujakataa. Sasa ati wanapanga machifu na manaibu chifu, ati machifu wakuje walazimishe nyinyi kuchagua mzee ya kitendawili. Itawezekana? Sasa wewe Karanja Kibicho, tunakuuliza, kama Rais Uhuru Kenyatta, amri jeshi mkuu na mandege na jeshi na kila kitu ameshindwa kulazimisha Wakenya kupigia kitendawili, chifu ndio ataweza? Sasa wewe Kibicho na unasema ni daktari umesoma, hesabu gani wewe unafanya? Wacha niseme machifu wetu hawana makosa, ni kulazimishwa, wanalazimishwa. Lakini sisi naambia chief, tafadhali, hakuna mtu anabebewa akili na chief. Nyinyi mnabebewa akili na chief? Chief anaweza kuambia bado utapeleka kura? Si tumekataa kubebewa akili na Uhuru Kenyatta? Wewe chief, kama unataka kumwambia mtu pahali atapiga kura, kwenda ambia bibi yako. Tumekubaliana? Na kazi ya chief hapana kutuambia pahali utapiga kura, aende atengeneze mambo ya mpaka, si ndio? Atuandikie barua ya kitambulisho. Kama bibi ya mtu ametoroka, tafuta bibi urudishie mwenyewe. Si hiyo ndio kazi ya chief? Ni kutuambia mambo ya kura. Lakini machifu wetu tunataka kutoa hakikisho. Machifu tutachunga nyinyi, tutaongeza nyinyi mshahara na hamtatumika vibaya tena katika historia ya Kenya. Jumanne hii inakuja, debate yenyewe ya Hasara na mzee ya kitendawili. Si mnangojea? Si mnangojea? Sasa kitendawili ameanza sarakasi. Sikiza hapa. Ameanza kuingiza baridi. Unajua hiyo debate munaongea dakika 90 kama mumesimama. Kwa sababu hii debate ni ya kuangalia mambo ngapi? Uzima ya akili na ya mwili. Si ndio? Si ndio? Sasa hii mzee ameandika barua ati anaomba wafanye debate na William Ruto kama amekaa chini. Mtakubali? Mtakubali? Tungetaka kumwambia Bwana Kitendawili, hakuna debate itafanywa kama umekaa chini. Debate mtafanya na William Ruto kama umesimama dakika 90. Si ndio? Si ndio? Na tunamwambia kiongozi wetu, tunamwambia kiongozi wetu William Ruto, tafadhali rais wetu wa tano, usikubali kufanya debate kama umekaa chini. Tunataka wewe usimame, Kitendawili asimame dakika 90, tujue ni nani anaweza ongoza Kenya. Tumekubaliana? Tumepitisha hiyo? Lakini akiinsist, lazima akae chini, akae chini, William Ruto asimame. Ndio Wakenya waone ni nani anaweza kuongoza nani. Lakini nyinyi mkipima, hiyo mzee anaweza simama dakika 90? Anaweza?